Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tupo na mbunifu wa majengo,
Industry ambayo niliyopo mimi ni ya kidume zaidi, ni wanaume ni wengi, wanawake tuko wachache, lakini namshukuru Mungu nimeweza kufanya projects nyingi.
lakini pia tutaangalia kuhusiana na utengenezaji wa madirisha ya grill ambayo yatakusaidia wewe usiweze kuibiwa kwenye nyumba yako. Tutakuwa na fundi ataweza kutuelezea vizuri kabisa.
Tunatumia nondo na black pipe ambazo ni imara.
Kwenye fahari ya nyumba tutakuwepo na Omi Culture Design, ni mtaalamu kwenye masuala ya kutengeneza bustani na atatuelezea vizuri kabisa kuhusiana na aina mpya ya slabu ya kupita kwenye bustani ambayo inaitwa mguu wa tembo.
Ukiwa na nyumba bila bustani, sawa kwamba nyumba yako haijakamilika. Kwanza bustani inaleta muonekano mzuri, inaleta mandhari kuvutia, pia na hali ya hewa pia mchujo unakuwa mzuri.
Kipindi cha leo ni kizuri, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu ya kwanza ya saiti. Leo tupo na mbunifu wa majengo, tutakuwa naye akituelezea kuhusiana na jinsi gani unaweza ukajenga nyumba kwa kutumia ramani. Lakini pia tupo hapa workshop, tuko na fundi John Meka na tutaongea naye kuhusiana na swala zima la utengenezaji wa mageti ya grill. Na kumekuwa na tatizo kubwa sana la watu kuibiwa kwenye mageti. Kwa hiyo kama mtaalamu wa kutengeneza mageti haya atatuambia changamoto ni nini na inapelekea watu wanafikia mahali wanakuwa wanaona wameweka usalama, lakini usalama ambao unapelekea sasa wanaweza kuibiwa. John, mambo vipi?
Salama, habari za leo?
Za siku, kazi inakwenda?
Njema kabisa kwako. Tunashukuru Mungu tunaenda.
Habari ya Segerea?
Njema kabisa nyumbani huko.
Nzuri kabisa.
Ndio.
Katika utengenezaji wa mageti, kwanza utuambie wewe unatengeneza mageti ya aina gani na pia unatengeneza na madirisha au ni vitu gani vya chuma ambavyo hasa unavitengeneza?
Sisi hapa tunachotengeneza hapa, tunatengeneza geti za aina za fensi, alafu tunatengeneza grill, yani grill ambazo zinahusika kwenye nyumba zote za nyumba hizi ndogo, nyumba za ghorofa, zote tunatengeneza kulingana na mtu jinsi anavyotaka mwenyewe au na ramani yake jinsi ilivyoenda.
Okay. Katika utengenezaji wa madirisha kumekuwa na changamoto kubwa sana. Kwanza mtuambie madirisha sasa hivi mnaotengeneza ni madirisha aina gani?
Kwa sasa madirisha yanatengenezwa sana ambayo yapo simple, lakini inatakiwa yawe imara kulingana na hali ya sasa ilivyo. Watu wanaiba sana kupitia kwenye magrili. Aidha anaanza kwenye aluminium, anaingia kwenye dirisha, anavunja, anaingia na kuiba vitu vyake. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunawashauri wateja anapofika ofisini kutengeneza madirisha ambayo yatamsaidia yeye au yatamkwamisha mwizi kwa kuingia ndani kwake au kuiba kwake.
Kwa madirisha ambalo unalitengeneza wewe, unalitengeneza katika mfumo gani kiasi kwamba linamchelewesha mwizi kuingia ndani? Pengine mpaka mwenye nyumba atagundua kwamba kuna mtu anavunja.
Mara nyingi tunatumia nondo na black pipe ambazo ni imara na simple yake na dirisha lake liwe ambalo lina design ambayo yani si lina nafasi kubwa sana, liwe na nafasi ndogo ndogo ambazo hata akikata kipisi kimoja ambacho akimruhusu yeye kuingia ndani, itamlazimu akate vipande vingi ambavyo vinamsaidia hata ndani asikie mapema, tofauti na kitu ambacho anakata kitu kimoja aingie ndani. Ndio.
Na mara nyingi changamoto imekuwa kwenye dirisha la aina gani? Dirisha la flat bar au dirisha la nondo ndo limekuwa na changamoto hiyo kubwa ya kupelekea kuathirika kwa wateja ambao wanatumia madirisha aina hiyo?
Mara nyingi waathirika wa jambo hili wanasika sana ambao wanatumia madirisha ya flat bar. Inamrahisisha mwizi kukata kipande kimoja na kuingia ndani. Kwa hiyo tunawashauri Kwamba hizo flat bar, hata kama akitumia flat bar, lakini atumie kwa design ambayo itamfanya mwizi akate vipande vingi ili asiweze, yani ili imsaidie wa ndani kusikia nje anayekata flat bar kuingia ndani.
Je, kuna urahisi wa dirisha hili kung'olewa kabisa kama nyinyi mtalichomelea vizuri kwenye ukuta?
Sio rahisi. Isipokuwa yani wanachokifanya wanakata sehemu ndogo ambayo itawafanya wao kuingia ndani basi, la si kwamba wanaingia kwa kubomoa dirisha zima.
Kwenye ubunifu sasa hivi, kwenye kumalizia madirisha haya sasa hivi, huwa mnahakikisha usalama wake vipi dirisha liweze kudumu kwa muda mrefu? Huwa mnapuliza rangi za aina gani? Kwa sababu kumekuwa na tatizo, baada ya muda unakuta dirisha linaanza kuliwa na kutu.
Achana na rangi, isipokuwa uchomeaji pia unatakiwa uwe mzuri. Yaani kwamba ukishapiga spoti, ukishamaliza unajazia vizuri dirisha la mtu likae vizuri. Ukishachomelea vizuri, welding yako ikae vizuri, au arc welding ionekane vizuri, imechomelewa vizuri, iliwe imara, ndio inamsaidia angalau mtu asiweze kuvunja kwa urahisi.
Okay. Hiyo unasema kuchomelea vizuri, unaweza kutuonyesha hapa, kwa sababu kwa mfano kinachotokea hapa ni nini? Kwa mfano kwenye ile dirisha ambalo unalitengeneza hapa.
Naam. Kwa mfano jinsi ya kujazia vizuri ili kuipa support hii na hii pamoja na hii pamoja na hii. Kwa maana hiyo hata kama mwizi atakuja kukata hiki na hiki, kwa hiyo hizi zitakuwa bado zipo imara, tofauti na kwamba hii haipo, hii inakuwa haitoshi peke yake. Kwa maana hiyo hii itakuwepo hapa na hapa pia itakuwepo. Naam.
Na baada sasa ya kuhakikisha usalama wa dirisha.
Sasa naam, ukishamaliza kufanya hivi, kwa maana unaenda kujazia ili ikae strong vizuri.
Kwa hiyo hayo ni maeneo yote hayo.
Haya ni maeneo yote ambayo yanatakiwa kujaziwa kabla hujapaka lead oxide. Haya maeneo yote haya. Unachomea upande huu wa pili wa kwanza, ukishamaliza unakuja na upande wa pili kwa huku. Baada ya kumaliza kujazia, unatakiwa ugonge carbon au mkaa ambao umetokana na stick jinsi wakati unachoma, ili wakati unapaka lead oxide iweze kuingia pande zote, lead oxide iweze kusaidia kuimarisha chuma ili isiweze kuliwa na kutu.
Na kwa upande wa geti, je, kunakuwa na changamoto pia ya mtu kuweza kuvunja geti?
Changamoto ya geti, kuvunja geti, hapana, haiwezekani. Changamoto yake ipo labda kuanguka au kudondoshwa.
Na sasa hivi kwenye upande wa finishing sasa, either wa mageti pamoja na magrill, mnapaka rangi zipi ambazo wateja sasa ndo zinazokwenda na wakati?
Wanapenda rangi ya grey dark. Grey dark ambayo inakuwa ni grey au ya kijivu.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunafikia mwisho hapo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site. Tulikuwa tunaangalia tatizo ambalo linapelekea watu kuibiwa sasa hivi kwa kutumia madirisha haya ya grill, na umemsikia fundi alivyoweza kuelezea vizuri kabisa. Ni vizuri unapoenda kutengeneza dirisha ukahakikisha fundi anayekutengenezea dirisha lako analitengeneza vizuri na pia anaweza kulichomelea kila sehemu ili lisiweze kuvunjwa kwa urahisi kama ambavyo tumeweza kumuona fundi John Meka hapo ameweza kutuelezea. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye akaunti yetu ya Instagram, andika EastAfricaTV. Pia unaweza kuangalia kipindi hiki kupitia YouTube ya EastAfricaTV. Kote huko unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo.